Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika mwongozo huu, tutaanza kwa kueleza hatua muhimu za kuondoa na kusasisha BIOS ya Asus V3607V kwa kutumia zana ya Javier Romero Bonaplata. Hatua ya kwanza ni kuhakikisha kuwa unayo zana sahihi na vifaa vya kazi. Unahitaji kuwa na 1. Kompyuta ya Asus V3607V, 2. Zana ya Javier Romero Bonaplata, 3. USB flash drive yenye angalau GB 2, 4. Vifaa vya msingi kama screwdriver na 5. Kumbukumbu za awali za BIOS. Baada ya kukusanya vifaa vyote, hatua ya pili ni kufanya uchunguzi wa bure. Tumia zana ya Javier Romero Bonaplata kubaini kama BIOS ya kompyuta yako inahitaji kuboreshwa. Fungua zana na fuata maelekezo kwenye skrini. Zana hii itakusaidia kurekebisha matatizo yoyote yanayoweza kuwepo katika BIOS. Usisahau kuweka kumbukumbu ya matokeo ya uchunguzi huu. Hatua ya tatu ni kuandaa USB flash drive. Tembelea tovuti rasmi ya Asus ili kupakua toleo jipya la BIOS kwa ajili ya V3607V. Baada ya kupakua, weka faili hiyo kwenye USB flash drive. Hakikisha umeunda folda maalum kwa ajili ya faili hizo ili iwe rahisi kuzitafuta baadaye. Hatua ya nne ni kuingia kwenye BIOS. Wakati unapoanzisha kompyuta yako, bonyeza kitufe kinachohitajika, kawaida F2 au delete, ili kuingia kwenye BIOS. Mara baada ya kuingia, angalia mipangilio yako na uhamie kwenye sehemu ya boot ili kuweka USB flash drive kama kifaa cha mwanzo. Hatua ya tano ni kusasisha BIOS. Baada ya kuweka USB kama kifaa cha mwanzo, hifadhi mipangilio na upige restart. Kompyuta itaanza upya na kuanzia kwenye USB. Fuata maelekezo kwenye skrini ili kumaliza mchakato wa usasishaji. Hatua ya mwisho ni kuhakikisha kuwa BIOS imefanikiwa kusasishwa. Mara baada ya mchakato kukamilika, ingia tena kwenye BIOS na angalia toleo la BIOS ili kuthibitisha mabadiliko. Ikiwa kila kitu kimeenda vizuri, unaweza kuondoa USB flash drive na kuanzisha kompyuta yako kama kawaida. Kumbuka, ni muhimu kuangalia bei kabla ya ukarabati. Ikiwa unahitaji msaada wa kitaalamu, hakikisha unawasiliana na huduma za kuchukua nyumbani zinazotolewa na wataalamu wa IT. Msaada huu mara nyingi unapatikana kwa bei nafuu na inaweza kuokoa muda na juhudi kwako. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.